Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch siku ya Jumatatu lilihimiza kusitishwa kwa mradi mkubwa wa mafuta wa Afrika Mashariki unaoongozwa na kampuni kubwa ya Ufaransa ya Total Energies na kuonya juu ya athari mbaya kwa mazingira na jamii, hasa maeneo ambayo bomba hilo linapita. Hawa Bihoga anaitazama ripoti hiyo.
Bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki limekuwa likipata upinzani mkali kutoka kwa wanaharakati wa haki na mashirika ya mazingira na kukabiliwa na hatua za kisheria nchini Ufaransa na ukosoaji katika bunge la Ulaya. Katika utafiti uliofanywa hivi karibuni na shirika hilo la kimataifa la kutetea haki za binadamu, unasema mradi huo mkubwa utaharibu kwa njia isiyoweza kurekebishwa mifumo dhaifu ya ikolojia. Watafiti walifanya mahojiano na zaidi ya kaya 90 mwezi Machi na Aprili mwaka huu, ikiwa ni pamoja na familia 75 zilizohamishwa, ambao wengi walisema walipokea malipo ya fidia kiduchu kwa kuchelewa na wengine walipata kushinikizwa kuuza ardhi zao kwa haraka. Felix Horne, mtafiti mkuu wa mazingira kutoka shirika hilo, amesema mradi huo umekuwa janga kwa maelfu ya familia ambazo walilazimishwa kuuza ardhi zao walizotumia kulima kwa ajili ya chakula na kuuza mazao kwa ajili ya kujikimu. Wakulima waliiambia Human Rights Watch kwamba iliwabidi kusubiri kwa miaka kadhaa kulipwa fidia zao, huku wanaharakati wakifungua kesi 37 ambapo watoto walidaiwa kulazimika kuacha shule kutokana na familia zao kushindwa kulipa ada. Baadhi walitia saini mikataba ya fidia iliyoandikwa kwa Kiingereza, lugha ambayo hawajui, huku wengine waliwaambia watafiti kwamba uwepo wa maafisa wa serikali na usalama kwenye mikutano ya hadhara ulichangia hali ya vitisho. Horne amesisitiza katika ripoti hiyo inaonyesha kuendelea kwa mradi huo kutasababisha takriban watu 100,000 kuhamishwa, kwamba bomba hilo halipaswi kuendelea na ujenzi wake kwa kuwa ni janga kubwa kwa sayari. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameapa kuendelea na mradi huo licha ya bunge la Ulaya kutaka ucheleweshwe kutokana na ukiukwaji wa haki. Mashirika matano ya misaada kutoka Uganda na Ufaransa pamoja na Waganda 26 walishtaki kampuni ya Total Energies mjini Paris mwezi uliopita kwa malipo ya madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika miradi yake miwili mikubwa nchini humo, ikiwa ni pamoja na mradi huo wa bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki. Katika barua ya Juni 15 iliyoelekezwa kwa Human Rights Watch, Total Energies ilisema imetoa fidia ya haki na itaendelea kuzingatia kwa umakini mkubwa kuheshimu haki za jamii husika. Hata hivyo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amekuwa akiusifu hadharani mradi huo na kuutaja kama uimarishaji mkubwa wa kiuchumi kwa nchi hiyo isiyo na bahari ambapo watu wengi wanaishi katika umasikini.